Kwingineko, mkutano baina ya wahandisi wa halmashauri ya barabara ya maeneo ya mashambani KeRRA, viongozi na mwanakandarasi wa barabara moja inayounganisha Gachie na Kihara katika eneo bunge la Kiambaa utaandaliwa Jumatano ijayo baada ya wakazi kuandamana na kufunga barabara hiyo kutokana na hali yake duni. Mbunge wa Kiambaa Njuguna Wanjiku aliwataka wakazi kuwa na subra, akisema mkutano huo utatatua shida zao.
Wakazi na wahudumu wa matatu walioghadhabika walitatiza shughuli katika barabara hii. Waliwasha moto magurudumu na kupanda migomba barabarani, ikiwa miongoni mwa mbinu za kuelezea ghadhabu yao kuhusu hali mbaya ya barabara hii.
Tumeamua kuchukua hii hatua juu sasa hawa wakubwa tunawaambia hii maneno hawashughuliki na hii maneno. Sasa tumechoka na hii barabara juu kila siku ni vumbi, ukiamuka ni vumbi.
Ukinyesha gari zinazama. Na hizi barabara zingine kutoka tu na kuendelea na huko juu zimemalizika. Mbona hii itengenezwe? Na ni barabara kidogo.
Choka na hizi ahadi za uongo. Tunaambiwa barabara itakuja kutengenezwa, hakuna barabara inatengenezwa. Miaka nenda miaka rudi. Tumekuwa tu barabara ya sehemu moja tu, kia hapo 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 karibu na Kihara hospitali. Haipitiki.
Wakazi wanasema hali ya barabara hiyo huwapotezea muda mwingi wa usafiri, kuathiri afya yao na matatizo mengine, huku baadhi yao wakilazimika kuhama. Ilibidi naibu kamishna wa kaunti hiyo Peter Maina kuingilia kati kutuliza ghadhabu za wahudumu wa matatu waliodai kupata hasara kutokana na hali ya barabara hiyo.
Tumepata hii habari na tumekuja na tumeona vile kumeendelea. Ni kweli barabara ni mbaya na barabara imechukua muda, lakini tuko hapa kuhakikishia ya kwamba hili jambo ni jambo ambalo serikali inajua.
Kwenye barua iliyobainishwa na runinga ya KBC, mbunge wa sehemu hiyo Njuguna Wanjiku aliahidi hatua za dharura kukarabati barabara hii katika muda wa wiki 3 zijazo.